Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
E bana, inakuwaje? Bila shaka uko poa mpenzi mfuatiliaji wa habari za michezo. E bana, kumbuka last time nilikujuza kwamba klabu ya Simba rasmi imezindua jezi mpya kabisa, it means ni umande wenyewe wanasema ambazo zitatumika nyumbani pamoja na ugenini katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka wa 2020 2021. E bana, let's go. Ladies and gentlemen, mko tayari? E bana, ni moja kati ya uzi mkali kabisa. By the way, pia nimependa ni bonge moja la uzi, lakini last time nilikujuza kwamba Simba ni bonge moja la chama, na muda huu nimekujuza kwamba mtu mzima Morrison baada ya kutesti jezi mpya, nafikiri utakuwa unamuona. E bana, sasa nataka nitambue vitu viwili. Kwanza mnipe asilimia mtu mzima Morrison jezi zimemtoa, lakini nataka pia mnipe asilimia kwamba jezi ni kali au sio kali. Nataka nione komenti za wadau ili tuweze kutambua kwamba uzi mpya wa Simba ni mkali au sio mkali. Lakini mimi bwana binafsi nasema uzi ni mkali. E bana, tuache unafiki, lakini watu wengi wanasema e bana, Morrison jezi zimemtoa lakini hana nidhamu. Ni moja kati ya wachezaji wakali lakini hana nidhamu. Sasa mimi siko kwenye nidhamu ya Morrison, lakini nataka nitambue kwamba jezi mpya zimemtoa au hazijamtoa, lakini pia nataka nitambue kwamba jezi ni kali kwa asilimia ngapi. E bana, lakini wakati mnaendelea kucomment, mnaendelea kulike, mnaendelea kushare, e bana, msisahau pia kuwashtua ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao hawajui kinachoendelea muda huu, muwafahamishe kwamba waingie katika official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online ili waweze kutambua kwamba Simba Sport Club tayari wameshazindua jezi zao ambazo zitatumika katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2020-2021. Lakini niwakumbushe pia wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika channel yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification. Utapata pia habari mpya zote za michezo, siasa pamoja na burudani, na usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Bana, mimi na sign out muda huu. Tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline katika digital platform zote. So bye bye, hivyo yani.